Aisha alipotea lakini hakufa, kinyume na ilivyoandikwa kwenye kitabu. Baba yake mzazi alikuwa amemwandaa tangu utotoni, akimlinda dhidi ya nguvu za giza. Alipojikuta mahali tofauti, mazingira yalikuwa ya ajabu, yenye giza zito na harufu ya unyevunyevu na uchawi. Mbele yake alisimama mzee kikongwe, mwenye macho mekundu na uso uliojaa mikunjo. Alimkazia macho kwa mshangao mkubwa. "Ei, unataka nini hapa? Na wewe ni nani?" Sauti nzito ya mzee huyo ilivuma. Aisha alitazama mazingira yale, kisha akacheka kwa dharau. "Sikujua kama kuzimu kunakaa hivi," alisema kwa kejeli. Uso wa mzee huyo ulijikunja kwa hasira. "Wacha kuongea ujinga. Unataka nini hapa?" Aisha hakupoteza muda. "Je, wewe ndiye mwandishi wa kitabu hiki?" aliuliza kwa sauti kali. Mzee huyo alirudi nyuma akionekana kusita kujibu. Lakini Aisha alimsogelea kwa kasi, akamshika kwa nguvu. Mzee huyo alipambana, lakini Aisha alionekana kuwa na nguvu isiyo ya kawaida. Niambie ukweli au nitakumaliza sasa hivi." Kwa hofu na maumivu, mzee huyo alikubali. "Ndiyo. Mimi ndiye niliandika kitabu hicho. Nilihitaji roho za watu ili kuendelea kuishi milele." Aisha alihisi ghadhabu ikimjaa. "Unatumia roho za watu wasio na hatia kwa ajili ya maisha yako ya uchawi?" Hasira zake zilifikia kilele. Kwa nguvu zake za kipekee, Aisha alimuangamiza mzee huyo papo hapo. Alipofariki, mazingira yale ghafla yalibadilika. Watu wengi waliokuwa wamepotea kwa kusoma kitabu kile walionekana, wengi wao wakiwa waandishi wa habari waliodhaniwa kufa miaka 2 au 3 iliyopita. Walikuwa na kamera, simu na vifaa vyao vya kazi, wakitazamana kwa mshangao. Tumeokoka?" Mmoja wao aliuliza kwa hofu. Aisha aliwatazama kwa huruma. Ndiyo, lakini hatuwezi kutoka hapa bila kushirikiana." Kwa nguvu zake aliwavusha wote kutoka ulimwengu ule wa giza na kuwarudisha duniani. Baada ya kufika, waligundua kuwa muda duniani haukuwa umesimama, familia zao zilikuwa zimeshawazika na kuwaomboleza kwa miaka mingi. Waliporudi, watu hawakuweza kuamini macho yao. Ilionekana kama hadithi ya kusadikika. Aisha hakupoteza muda. Alisambaratisha kitabu kile kwa urahisi, kuhakikisha hakuna mtu mwingine angeanguka kwenye mtego wake tena. Ingawa watu wengi walikuwa na maswali, ukweli wa simulizi hii ulibaki kuwa siri kwa wale waliopitia mateso yale. Waliorudi walirudi kwa familia zao na maisha yaliendelea. Aisha, hata hivyo, alijua jambo moja: ulimwengu ulikuwa na siri nyingi, na yeye sasa alikuwa sehemu ya mojawapo.